Msikilizaji, kwenye Chemsha Bongo The Goal, naye Dr. Eliyahu Goldratt alizungumza wakati mmoja, msikilizaji, alizungumza sana. Huyu mwandishi ambaye anaitwa Dr. Eliyahu Goldratt alisema kupitia kitabu chake The Goal, na hapo mimi ndio naenda kutoa hivi leo Chemsha Bongo ya siku ya leo, maana mimi ni msomi wa vitabu, napenda kulisha ubongo wangu na umenisaidia sana. Dr. Eliyahu Goldratt katika kitabu chake cha The Goal ameelezea nadharia ya vipingamizi vya kutimiza malengo, Theory of Constraints, TOC, ambavyo ukivijua vitakusaidia kujua mambo matatu muhimu. Kitu cha kwanza ni nini cha kubadilisha. Kitu cha pili, ubadilishe kuelekea mwelekeo upi. Kitu cha tatu, ufanye vipi upate mabadiliko unayotaka. Vitu vitatu ambavyo amevizungumzia. Kitu cha kwanza ni nini cha kubadilisha. Kitu cha pili, ubadilishe kuelekea mwelekeo upi, kwa sababu huwezi kubadilisha tu, lazima ubadilishe ukijua unaelekea kwenye mwelekeo upi. Na kitu cha tatu ni ufanye vipi ili upate mabadiliko unayotaka. Mambo matatu tu sana. Nadharia hii inalenga kuonyesha kuwa kutimiza malengo ambayo unayo kama mtu binafsi ama taasisi ni zaidi ya kutimia vizuri. Unatumia vizuri rasilimali ulizo nazo. Nadharia hii inalenga kuonyesha kutumia ili kuweza kutimiza malengo ambayo unayo kama mtu binafsi ama taasisi. Kwa mfano, hili shirika, hili ni shirika, hili ni taasisi. Ni zaidi ya kutumia vizuri rasilimali ulizo nazo. Ni matokeo pia ya kujua vikwazo, obstacles, vinavyokukabili na kuweka mkakati madhubuti wa kuvikabili kila siku. Mwezi huu ni mwezi wa 10. Kuna obstacles zitakuja mbele yetu kama shirika hili. Kuna obstacles zitakuja. Tutazikabili namna gani? Kuna vikwazo vitajitokeza, kujua vikwazo vitajitokeza. Tunaweza kukabili vikwazo vile namna gani? Kupitia nadharia hii, kwa utafiti aliyoufanya, aliona unaweza kuongeza kipato chake kwa asilimia 68. 68%, dear listener. Na unaweza kuongeza ufanisi wa matumizi ya muda wako hadi asilimia 60. 60%. Unachotakiwa kufanya ni kujiuliza maswali maalum. Hivi ni nini kinasababisha nishindwe kuweka akiba miaka yote hii? Hivi kwa nini kila nikianza biashara ninafeli? Yaani unaanza kitu tu kinafeli. Alafu inakuwa alikuaga. Hiyo sio portion ya The Cantona Group PLC ambayo ina accommodate Radio 14 Africa. Hatuwezi sema kwamba tulianzaga. Tutadumu ndani ya soko hili na vizazi na vizazi. Ni kitu ambacho hatusemi tulianza na tukalemewa, tunaenda kudumu ndani. Hivi kwa nini watu muhimu wanakimbia baada ya muda? Wananikimbia baada ya muda. Sometimes unapata watu wanakukimbia baada ya muda. Ulikuwa na wafanyakazi wazuri, wanakukimbia baada ya muda kwa sababu wewe haujaona thamani yao. Umewachukulia hivi hivi. Kuna watu ambao wanatamani nirudi niwafanyie kazi. Kuna wengine wanatamani wanichukue. Lakini kwa sababu niko focus kwa kitu ambacho ninakifanya na consistency ya kukifanya, na nina material ambayo ni ya kipekee ambayo wana journalists wengine hawana. Na society ya saa hii inahitaji watu wa kuweza kuwa impact watu, kuwa empower watu na kuinspire watu. Hao watu wananihitaji sana kwa sababu wana vyombo ambavyo mimi kwa wakati huu sina. Wako kwa FM platform, wanasema bwana njoo.
Wengine nilikuwa pale walinichukulia hivi hivi. They want me back. But I cannot go back because there is something that I'm building for the generation that is in, I am in, and the generation that is come. That's why I'm telling them no. I love money, yes. Napenda pesa. Zitanisaidia sana kuishi bila nataka. Lakini afadhali hizo pesa nizikose, lakini build kitu ambacho najua hakitaniondoa kwenye mstari wakati ambapo kuna majanga. Majanga ni kama yapi? Wakati wa post election kuna vile mimi nilibaki nikajipata sina ajira. Wakati ambapo ni wa corona nilijipata sina ajira. Sasa siwezi kusubiri tena kule mbele tena nijipate nimerudi kwenye mawe. Huu ni wakati ya mimi sasa kujenga safina. Mvua ikianza kunyesha mimi niko ndani. Na siko tu ndani peke yangu, niko ndani na watu ambao nawapenda. Kwa sababu siwezi wagusa, pia nao hawezi nyeshewa. That's why I'm building. I'm building. Wakati kuna kiangazi najenga. Wakati ya masika ikianza mimi niko ndani. Sio tena naanza kuhangaisha tena. Najikinga wapi mvua amenifukuza, niko huko nje nanyeshewa kwa rusimbu, niko huko kwa corridor napigiwa kelele, hey, nifungulieni mlango. Na umefukuzwa. Lazima nikuwe ndani mvua ikinyesha. Kwa sababu corona, nani alijua corona inakuja? Na inakuja na mawimbi gani? Na corona ilibaki imefyeka watu. Kuna watu ambao waliguzwa corona wakaugua wakakufa. Kuna watu ambao walikuwa affected kwa corona kwa sababu walipofutwa kazi. Kuna watu waliokuwa wanawategemea sana. Wakipata ule mshahara walikuwa hawakuli peke yao, walikuwa wanakula na watu. Na wale watu wakaingia katika hali ya mawazo na fikra na baadaye wakafariki hata dunia. Corona iliaffect familia nyingi. Kuna watu ambao hadi wa leo waonani jicho kwa jicho, mke na mume wameenda njia tofauti kwa sababu corona ilikuja. Na kipato kilipokuwa kidogo, wengine walibaki wameachana. We cannot wait until vitu zinakuja vinaharibika ndio unasema kwamba unataka kutengeneza. Tunajifunza kutokana na makosa. Sasa leo hii kwa mfano mimi msikatai. Mtu anaweza niambia bwana nataka ukuje unifanyie hivi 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 hivi. Nitakuuliza kwamba una pesa? Utaniambia bwana hapana, nakuja tuanze kupanga panga. Bwana, enda panga panga, ukishamaliza kupanga panga, hata mimi kwa mfano ukinitafuta huwezi nipata kwa sababu niko very busy. Niko very busy. Yeah. Na iwapo wakati mimi nataka kuandika watu kazi, nitawapatia mshahara. Nitawapatia mshahara ule ambao tutakuwa tumekubaliana. Sio vizuri kutesa watoto wa watu. Watoto wa watu wanafanya kazi, wanaenda wanalala njaa. Wako na watoto wanataka kusoma, watoto wana hivi kwa nini watu muhimu wananikimbia baada ya muda? Hivi mbona ninafanya kazi kwa bidii ila sioni matokeo yake? Haya maswali huyu mwandishi alikuwa anataka wewe ujiulize. Kwenye zoezi hili fanya bidii kupata majibu mengi ya maswali yako uwezavyo. Baada ya hapo jiulize, katika vikwazo hivi vyote ni kipi ambacho ndicho kinasababisha zaidi kukukwamisha? Kwa sababu kuna kitu kinakukwamisha. Ukisha kipata, weka mkakati kwenye maandishi wa kuanza kukabiliana nacho, na uanze leo, sio kesho. Anza leo, sio kesho. You can't conquer what you don't confront. Huwezi konga. Daudi, mimi kwenye picha yangu ya Facebook kuna picha ambayo nimeweka kwa miaka mingi sana, Daudi akimwangusha Goliath. Mimi ninajua Daudi, ninajua Goliath ambao nampiga vita. Hata wakati fulani nilikuwa namueleza baba yangu mzazi kwamba, na hata baba yangu marehemu upande wa baba, niweza bwana, yule Goliath aliyewashinda. Na nilikuwa bado kijana mdogo, ningali shule ya upili, nimemaliza shule ya upili. Ninajipanga panga kwenda kusomea wanahabari. Goliath aliyewashinda mimi nitamwangusha. Babu yangu marehemu sasa alibaki ameniangalia akaniombea sana. Hayo maneno nikarudia kwa baba yangu, nikamweleza bwana, Goliath aliyewashinda nitamwangusha. Huo ujasiri nilimweleza babu yangu. Aliniangalia na akaniombea sana. Wakati alikuwa ananituma kusijui ati enda pale sijui nini ati wakati huo kuna jamaa wetu mmoja ukoo ambaye anaitwa John, tajiri, ana uwezo. Sasa ananiambia bwana, enda pale aone kama anaweza kusaidia na school fees.
Yeah, enda John akusaidie. Hapo nilibaki nimeeleza babu yangu kwamba kuna Mungu aliye zaidi ya John. Mimi tu ukiniombea huyo Goliathi mimi nitamwangusha. Babu yangu alibaki ameniangalia. Aliniambia piga magoti, wakati mvua ilikuwa imenyesha sana. Piga magoti nikuombee. Nikapiga magoti chini kwenye nyasi chini, akaniombea. Na huyo Goliath kwa njia moja ama nyingine tumemwangusha. Na bado kama yuko bado ataanguka. Kwa sababu hakuna wakati ambapo utakuwa umemwomba Mungu alafu hayo maneno nikarudia kwa baba yangu nikamwambia Bwana, kuna Mungu aliye juu. Goliathi aliyekushinda mimi nitamwangusha. Ni kutokana na vitabu ambavyo nimekuwa nikisoma. Kitabu hiki kilinisaidia sana. You can't conquer what you don't confront. Huwezi kukishinda ambacho hauko tayari kukikabili. Sasa utasema leo unataka kuangusha umaskini wakati ambapo una mkakati wa kuangusha umaskini. Hey, unajua mimi naangusha umaskini. Umaskini hauangushwi na mdomo. Umaskini hauangushwi na mdomo. Umaskini unaangushwa kwa vitendo vya mambo madogo madogo utakayoyafanya kila siku yatakuchangia kuangusha umaskini. Lakini leo utapata mtu anasema bwana, mimi nitaangusha umaskini, mimi nitaangusha hili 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 jitu nitaliangusha. Utaangushaje jitu ambalo hauwezi kulikabili? Utaangushaje jitu? Na huwezi sema kwamba sasa niko na maono, niko na maono, wakati ambapo huna passion ya kuweza kufanya hiyo kazi, wakati ambapo huna plan. Lazima kuwe na plan kwamba natoka step 1 naingia step 2, natoka step 2 naingia step 3, natoka step 3 naingia step 4. Lazima kuwe na plan. Lazima uweze kuwashirikisha watu ambao ni sahihi, the right people. Lazima uanze kuomba. Huwezi sema kwamba niko na plan, niko na plan wakati ambapo hauombi. Ili uweze kuishi purpose yako hapa chini, kwa hivi vitu lazima uweze kuvifanya, vitu vitano. You have to have a plan, you have to have a purpose, you have to have a passion, you have to have people, you have to pray. But if you cannot do those things, and then don't expect anything that you can conquer. Jericho was conquered because there are people who believed in God. This is the reason they went and conquered Jericho. Wana wa Israeli waliweza kufika kwenye hii ahadi waliofika kwa sababu wengi walionung'unika hawakufika. Walitazama tu kwa umbali. Vizazi ambavyo vilifika walikuwa na imani kwamba vinaelekea wapi na vitafika huko namna gani. Mmoja wao alikuwa ni Yoshua. You can't conquer what you cannot confront. Ile kitu ambacho unakihitaji hapa duniani, kuna mtu amekikalia mahali. Amekalia hiyo kiti. Hizo kampuni ambazo tunazitaka hapa chini hapa, kuna watu wako na hizo kampuni wamezikalia. We have to secure our places by faith. We have to secure. But you cannot secure them with the words. Hey, tunakonga Jericho na tumekaa. Hatuwezi. Familia nyingi zina uwezo wa kutoa watu millionaires, lakini wanasubiria sana. Hey, tutakonga Jericho. Tutakonga Jericho wakati wamekaa. What are you doing towards conquering Jericho? Nafikiri kutembea ilikuwa ni rahisi wakizunguka ukuta. Nafikiri ilikuwa rahisi. Watu sasa hivi mtu anapanda gari anaenda kushuka tu pale na gari imesimama hapo, baadaye ashuka tembee mguu, anasubiri mpaka afike pale. Ndani ya dakika moja, hey, simamisha gari, nashuka hapa, nashuka hapa, nashuka hapa. Watu ni wazembe, hawataki kutembea. Alafu unasema unataka kukonga Jericho. Utakonga aje Jericho? Unagonga aje wakati ambapo hutaki kutembea? Wakati ambapo hutaki kuchoka, hutaki kuamka asubuhi na mapema, utakonga aje Jericho? This morning you are beginning a new month. It's a new chapter to write. You are not late. Neither the Jericho will not ever come to you. Lazima uweze kuanza safari. Na wakati mwingine Mungu atakufikisha safari ndefu sana, kwa sababu akikufikisha mahali pengine utakimbia. Ndiye anahakikisha anakupeleka mwendo mrefu sana. Kitambo ufike Canaan, anakupeleka mwendo mrefu hadi unajiuliza namna gani, kwa sababu anajua wewe bado ungali na roho ya kuku. Uko na wasiwasi sana kama mlango ya jikoni. Vile mlango ya jikoni inatingika na wasiwasi, hivyo ndio ulivyo. Mungu anakuanza kuonyesha vision labda, hey, sasa kutakuwaje? Umeweka uoga mbele. Sitaki kwenda hapo. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.